Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, basi ndugu zangu katika wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, na pia vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine wanaotufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii kama vile YouTube, TikTok na internet na Facebook. Kwanza kabisa tunakaribisheni leo kwa Dawa Mtaani tukiwa katika mji wa Nakuru, na lengo na maksadi ya sisi kuwa katika mji wa Nakuru ni kuweza kukutana baadhi ya ndugu zetu, marafiki zetu, tuweze kusalimiana nao, tuweze kujuana nao na tuweze kubadilishana fikra na wao inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, leo sitakuwa peke yangu, niko na Al-Ahi Sheikh Ali Gitonga kutoka Nairobi, na pia vile vile tutawasalimia baadhi ya wengi katika sisi tuweze kusalimiana nao. Ndio, asante sana mzee. Jambo.
Salama.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Peter Mbugua.
Peter Mbugua. Sasa kuna jamaa mmoja tumetembea naye anaitwa Ali Gitonga, anatoka sehemu za Murang'a kule. Akusalimie kidogo, msalimie mzee kidogo. Msalimie mzee kidogo.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Muthee, uhoro waku kuhana atia?
Nĩ kwega mũno.
Twĩ gũkũ ũguo ĩ, tũkĩaria na andũ tondũ twombirwo ithuothe nĩ Ngai, na Ngai nĩ ũmwe, na no nginya wĩtĩkio wa Ngai ũkorwo ũrĩ ũmwe. Tũkorwo twĩna wĩtĩkio wa Ngai ũmwe, thai thathaiya Ngai thai, kana tiguo?
Nĩguo.
Kana Ngai ti ũmwe?
Nĩ ũmwe.
Rĩu arĩa mokire kũhanda thawani gatagatĩ wa ngano rĩ, nĩo mokire gũtwĩra Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe, atĩ kwĩna Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Kana tiguo matwĩraga?
Nĩguo.
No Ngai akoiga atĩrĩ maathani-inĩ make, ndũkagĩe na Ngai ingĩ tiga Ngai aigana?
Ngai nĩ ũmwe.
Na nĩ ũcio nĩguo wĩtĩkio wa Ũithĩramu. Mũithĩramu akoragwo etĩkĩtie Ngai ũmwe. Na Mũgĩkũyũ wa tene arĩ Mũithĩramu, wĩtĩkio wake warĩ wa Ũithĩramu, etĩkĩtie Ngai ũmwe. Arora Kĩrĩnyaga akoiga thai, akoiga thai, thathaiya Ngai thai, kana tiguo?
Nĩguo.
Ngai na akahoya Ngai na mbura ĩkoira okorwo nĩ mbura mekũhoyaga, kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩ ũmũthĩ ũyũ.
Ona ũmũthĩ ũyũ.
Nĩ twethahirie thikũ ici, nĩ twe kana atĩa mũthee?
Nĩguo.
Ĩni, tondũ Ngai atũmire mũgo wa kĩbirũ akĩra era Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona andũ maroka mena nguo ihana ciĩhuruta, mũtigetĩkĩre ũhoro wao, akĩmaanisha athũngũ kana No rĩrĩa mũthũngũ okire na mbica ya Ngai mũthũngũ, Jesũ mũthũngũ, Jesũ mũthũngũ na araika athũngũ na caitani mũirũ ta niĩ, agĩũka na mbica ĩyo kana Atĩ Ngai nĩ mũthũngũ tao no caitani nĩ mũirũ, na tũgĩtĩkĩra.
Nĩguo. Nĩma.
Hau nĩho twatereire mbaũ. Kana ũroiga atĩa mũthee?
Noguo.
Tũcokie rũĩ mũkara, tũcoke wĩtĩkio ũrĩa wa ma, wĩtĩkio ũrĩa wa ma wa thai thathaiya Ngai Na nĩguo wĩtĩkio warĩ na Mũithĩramu.
Thai.
Ũcio nĩguo wĩtĩkio wa Mũithĩramu ũrĩa warĩ na Mũgĩkũyũ. Maguka maitũ mahikagia atumia aingĩ, kana tiguo?
Nĩguo.
Matiarĩ na ciana cia ũtharia.
Ĩĩ.
Gũtiarĩ na ciana cia ũtharia.
Aca.
Nĩguo. Marĩ na atumia aingĩ, gũtiarĩ ciana cia ũtharia. Mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ndangĩagĩrĩire ihu rĩa riko kwao, nĩguo?
Aca.
Ũmũthĩ
Nĩ aingĩ.
Nona rĩu na harĩa twateire na makinya. Rĩu ũkoiga tũcokie, ũroiga atĩa tũcokie maĩ tũcoke wĩtĩkio-inĩ ũrĩa warĩ wa Mũgĩkũyũ wa tene.
Nĩma, nĩma, nĩma.
Ũroiga atĩa mũthee? Tũcoke wĩtĩkio-inĩ ũrĩa warĩ wa Mũgĩkũyũ wa tene wa thai thathaiya Ngai.
Thathaiya Ngai.
Na gũtuĩka Mũithĩramu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkia na ngoro yakwa na kumbũra na kanua gakwa Ngai nĩ ũmwe na Muhammad nĩ ndungata ya Ngai kana mũrekio wa Ngai watũmirwo kũrĩ andũ othe, na nĩwe tũkorio. Wagweta ciugo icio, nĩ ndetĩkia na ngoro yakwa na kuga na kanua Ngai nĩ ũmwe, Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, ũgatuĩka Mũithĩramu. Ũroiga atĩa mũthee?
Ngai noguo nowe.
Na nginya Jesũ arĩ Mũithĩramu ahoyaga tũndũmĩtie mũtwe thĩ, wenda tũthome maandĩko.
Nĩ mathomo.
Aya, Abubakar. Sio hiyo. Nataka tusome Kikuyu, lugha ya mlima, nishikie hapa.
No ndĩ wĩra rĩ, toka haha warie na mũthuri ũcio.
Hebu ongea, nataka kutoa andiko tulisome kwa Biblia Kikuyu, nimedownload.
Haya. Basi ndugu yangu jambo.
Mimi ni Muislamu.
Muislamu, mashallah. Asalamu alaykum.
Salamu.
Muislamu agopi Muislamu mwenzake bana. Waislamu sote kitu kimoja.
Naam. Ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Steven.
Steven. Asante sana mwalimu, anakutolea andiko katika lugha ya Kikuyu kwa Biblia ya Kikuyu hapa, aweze kutusomea katika kitabu cha Mathayo 26:36, au sio? Tuweze kusikia Yesu aliabudu namna gani ama Yesu aliabudu vipi? Sawa, vipi bro? Kasalamu tu. Kasalamu. Usikimbie. Unaogopa nini ndugu yangu? Asante sana. Vipi? Naje? Ndio. Mimi naitwa Abubakar Koech. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Kamau.
Zakaria Kamau. Ohoro waku?
Poa sana.
Ehe, Moshe ni nako.
Gwitũ nĩ Moro.
Molo sehemu gani? Kwa maana kuna Molo kule, kuna kule Mlondiani, kuna sehemu nyingi pale Molo. Unatoka sehemu gani?
Kuresoi North.
Kuresoi North. Asante sana. Kuna pale panaitwa kunaitwa nini? Nikikumbuka nakwambia hapo hapo Kuresoi.
Morindoko.
Ehe, inaitwaje?
Morindoko.
Morindoko. Ndio unatoka hiyo area?
Eh, huko ni
Upata mwalimu?
Nimeipata andiko.
Haya, msomee.
Atiriri muthee, we githĩ ndũĩ Gĩkũyũ?
Ĩĩ nĩ
Kana ndũĩ gũthoma Gĩkũyũ?
No ngeririe.
Eh?
Nĩgũthoma Gĩkũyũ.
Ĩroiga atĩrĩ, ĩno nĩ Mathayo 26 mũhari wa 36 na kĩ na ithathatũ twanjĩrĩrie.
Ĩni. Ĩna ithathatũ. Ningĩ Jesũ
Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Getsemane, akĩmera atĩrĩ, ikarai haha na niĩ thiĩ harĩa ngahoe. Agĩthiĩ na Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedi. Nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩnĩka ngoro. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha mũno o hakuhĩ gũkua.
gũkua.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩka atĩa? Haha.
Agĩthigithia
Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ.
akĩhoya
Koguo Jesũ ahoyaga aturumithĩtie kĩ?
ũthiũ thĩ.
Mũhe ndini. Jesũ ahoyaga agĩthiathia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Baba, kũngĩhoteka rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Koguo Jesũ akĩhoya Ngai rĩ, ahoyaga aturumithĩtie kĩ?
Unaweza muonesha.
Ũthiũ thĩ.
Mũhe ndini.
Koguo tũhoyage tũturumithĩtie ũthiũ.
We ũtana nĩ tũroka kũrĩ we, twambe tũrĩkanie na Jesũ. Mũndũ ũhoyaga aturumithĩtie mũtwe thĩ rĩ, nĩ wa ndini ĩrĩkũ?
Anaweka kichwa chini hivi.
No nĩ mũithĩramu.
Koguo Jesũ arĩ wa ndini ĩrĩkũ?
Amũithĩramu.
Nĩ mwateithirio mbo mũrehagĩrwo mbica gũkũ atĩ ya Jesũ. Mũrehagĩrwo mbica gũkũ ĩ andũ matuire rĩtwa rĩa Jesũ nĩ biacara. Nĩ marahonia atĩ mũndũ nĩ areka ciama atĩ nĩ araho mũgĩteithio mbaũ. Na Ngai nĩ erĩte mũgwake biro mũtigetĩkĩre ũhoro wa thũngũ. Rĩu ũrauga atĩa mũthee? Ũhoyage ta Jesũ ũturumithĩtie mũtwe thĩ ta mũithĩramu, ũtuĩke mũithĩramu, ĩyo nĩyo ndini ya ma. Ĩni waku ũgacoka kwĩ Ngai ũgathiĩ ikenero, ndũkanende gũgathiĩ mwaki-inĩ. Ĩni ũrauga atĩa?
Karibu.
Rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, tũhoyage tũturumithĩtie mũtwe thĩ.
Ĩni mũthigiti-inĩ kana ngũhoere ngũrutĩre rĩandĩko rĩngĩ Jesũ athiaga mũthigiti. Makanitha mararehirwo nĩ athũngũ mũthenya ũngĩ. Hĩndĩ ya Jesũ kwarĩ mĩthigiti. Na nginya kũrĩa Jerusalem ũngĩthiĩ Isiraeli gũtirĩ makanitha, nĩ mĩthigiti. Nĩ Ithĩramu rĩ kũu, gũtirĩ Ũkristo.
Nĩngĩenda gũkũria kĩũria.
Ũria.
Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu?
Rĩroiga atĩa?
Rĩu rĩa Jesũ athiaga mũthigiti.
Haya. Luka 4:10, Luka 4:14 16. Kuhĩrĩriai mũthikĩrĩrie. Unajua watu walidanganywa mtu akiwa na kanzu ni gaidi. Hiyo ndio mlidanganywa.
4:14.
Mugaka oka.
Viore.
Kuja.
Inasema hivi 4:16, 4:14 hadi 16 Luka inasema hivi.
Iko na nini kule nyuma?
Niko na ile Biblia. Saidia Biblia nyingine hapo ndani, hiyo Biblia nisaidie hivi.
Tupate ile ya zamani, ni ya digital, ile ya ile wamebadilisha badilisha. Wanatuletea picha ya Yesu mzungu na Yesu alikuwa Mwisraeli.
Sawa, wewe kuja. Karibu. Mathayo 4:23, angalia.
Brother, kabla hatujasoma hiyo Mathayo, Yesu si ametoka Israeli? Makao makuu ya Ukristo iko wapi?
Israel.
Wapi? Mji gani?
Ya
Makao makuu ya Ukristo haiko Bethlehem wala Jerusalem, iko Vatican City kwa Warumi, Italy, sio?
Hau na hau ndaigua nawe.
Ushaisikia Vatican City?
Ye ndaigua nawe.
Kwa Pope niko, kwa Pope niko. Kama Yesu alikuwa ni Mkristo, makao makuu ya Ukristo inafanya nini Vatican City Rome?
Na ingekuwa hapa Israeli, Jerusalem. Kama Yesu kweli ni mwanzilishi wa Ukristo ama kama alikuwa Mkristo, makao makuu ya Ukristo inafanya nini Vatican City, Italy?
Inasema 4:23 Mathayo inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna.
Hata Yesu alikuwa anafundisha wapi? Umesikia?
Sinagogi.
Sinagogi.
Hebu rudia andiko, hajasikia.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa maandiko yanatuambia Yesu alikuwa kawaida yake kana mutugo wake. Ũngĩigua mutugo wa mũndũ ũyũ rĩ nĩ gwĩkona katiguo. Rĩu tũrora mũtugo wa Jesu o wakinya mũthenya wa Thabato aingĩraga kũ?
Mũthigiti-inĩ.
Mũthigiti nĩ kĩ? Mũthigiti bro. Tutakuja kwako. Hii sio ile ya Nuru Okanga, hii ni maneno ya Mungu.
Songea, songea karibu, songea karibu. Songea. Wacha soma.
Sasa sinagogi ni nini?
Nasomea hapa. Soma hapa mwenyewe. Ndio maandishi, hii ndio sinagogi, maana yake ndio hii hapa.
Sinagogi ni sirikiza.
Ndio hii, ndio hii.
Oh, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, msikiti
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa kabila gani?
Mwisraeli.
Myahudi. Ya Mwisraeli ndio Myahudi.
Unajua, hebu nikufundishe kitu. Israeli ni mtu.
Ni mtu.
Hebu fungua Mathayo 20, sema Mathayo 34:28. Hakuna nchi inaitwa Israeli. Israeli ni mtu. Tumalize kwanza. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda sinagogi, si ndio?
Ĩĩ.
Ambayo ni
Msikiti.
kwa kama Yesu alikuwa anaenda msikiti na ndiye njia ya kwenda kwa Mungu, na sisi twende wapi?
Msikiti.
Msikitini.
Sasa unasema urauga atia? Msikiti we haha, we haha jamii haha. Na gutire mundu ugukuria waingira guku kuhoya ĩrĩa nĩ nyũmba ya Ngai. Urauga atia?
Rĩu rĩ,
Uamuzi ni wako, nifuate Mungu ama niache kufuata Mungu. Mungu amewapa Ngai ombĩte maũndũ nĩ merĩ merĩ. Waga gũkaingĩra ikenero kwa Ngai ũingĩre iherero ũrenda gũthura ũrenda ũkaingĩrio ũrenda Ngai agagũtwara kũ? Nĩ ũkũmũria kĩ amba ũtige we nĩ ũkũmũria kĩũria kĩu. We ũrenda gũgathiĩ kũ?
rĩu niĩ yakwa rĩ, nĩ kwa Jesũ no nĩngorwo ndĩ mũhonoku.
Eh?
Ngorwo ndĩ mũhonoku.
Atĩ ũkoragwo wĩ kĩ?
Ndĩ mũhonoku.
19:23 Mathayo. Brother ni mũhonoku, yani ameokoka.
Oh, kumeokoka. Okay.
Tusikie Yesu anasemaje kuhusu watu wake waliokoka.
Muono ki 19:23 hadi 25 inasema Mathayo. Angalia hapa.
19:23 Mathayo. Unajua hata kule hamsomei maandiko.
Naimbishwa tu.
Kule hamsomei maandiko.
Inasema hivi 23.
Sikiza.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Nasikia wanauliza Yesu swali gani?
Ni nani awezaye kufanya nini? Kuokoka.
Kuokoka.
Haya, tumsikize Yesu.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu kuokoka haiwezekani.
Yesu anasema kuokoka ukiwa hapa duniani haifanyi nini?
Haiwezekani.
Mani muheteithagio muhenagia ati uhonoke no ni uria ũrĩa kairĩtu gaikĩrĩte njaga nĩ ũrĩa ũrĩa kairĩtu kanja gaka ingĩ kanyita ũtukũ gaka. Na kauko
Tunakwenda huko kidogo.
hata sisi tunaenda nayo usitudharau, hata sisi ni mapastor. Sasa salamu hakuna nini, hakuna utu. Haya, tunaweza kuendesha hii gari na kwenda nayo mpaka kwenye inaenda.
Hapa ni Tena watu. Simama hapa kando.
Na tuwadhukirie wewe kidole uwe.
Ingia tena madamu. Hapo ndugu yetu ile ndugu yangu.
Wewe na uwe na imani kuwa Mungu ndiye anatoa riziki. Unasikia, usitegemee mwanadamu. Maandiko inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu.
Huwezi lala kwa nyumba eti usifanye kazi, Mungu akupe riziki. Lazima ufanye.
Brother.
Haya, anza.
Tunamaliza. Tunamaliza sasa, unasikia bana. Sasa mwalimu amekuonesha andiko.
Sasa Yesu anasema kuokoka kwa wanadamu halifanyi nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa watu wataokoka wapi? Malizia.
Bali yote yawezekana, bali kwa Mungu.
Mbali kwa Mungu yote yawezekana. Kuokoka ni unaokoka kuingia motoni, unaingia uzima wa milele. Hiyo ndio kuokoka iko. Unasemaje bro?
Rĩu rĩ, mwena-inĩ wanyu rĩ, mũrauga atĩa?
Ithuĩ tũkagũkinyĩria ũhoro mwega wa Ngai na tũtirenda kĩndũ. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ya gũgathiĩ kwa Ngai rĩ nĩ ĩno, njĩra ya gũgathiĩ ikenero nĩ ĩno, njĩra ya gũgathiĩ iherero rĩ nĩ ĩno.
Horino horo.
Nĩwe ũcagũre ĩrĩa ũkwenda, kũrĩa ũkwenda Ngai agagũtwara, kana nĩ ikenero kana nĩ ihenero, we nĩ iherero, we nĩwe ũgũthura, hatirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra.
Ũrie kĩũria.
Ũria.
Wauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩauga wega atĩrĩrĩ, Kũhonokera gũkũ thĩ rĩ, gũtikorwo gũtingĩhoteka.
Gũtingĩhoteka, nĩguo maandĩko ma Jesu maroiga, haiwezekani.
Koguo rĩ, nĩ kũmaanisha ithuothe tũkahonokera kũ?
Wahonoka kũingĩra mwaki-inĩ ũingĩre ũthamaki wa Ngai rĩ, kũu nĩkuo kũhonoka.
Petro 1:5. Petro kwanza 1:5 anasema,
No wega gũbuata kĩrĩkanĩro.
Akĩrĩ kĩrĩ kĩrĩa kũhonoka gũtingĩhoteka gũkũ thĩ.
Gũkũ thĩ, korwo ndũngĩhota kũhonokera gũkũ thĩ.
Ndũngĩhota kũhonoka, gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ ngari ta ĩno ũcoke na ĩ bara ndĩrĩ ĩrakinya, uge atĩ nĩ wakinya na ndĩrĩ ĩrakinya ĩ bara. Maica maku ndũĩ magathira rĩ.
mwalimu, tusome andiko hili moja katika moja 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 tano, kitabu cha Petro wa kwanza anasema 1:5, nanyi mnalindwa na Mungu, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Haya, Umesikia andiko? Hajasikia.
Umesikia?
Kuko andũ makahonoka mũthenya wa mũico. Muthomere Petro wa mbere.
Petro nasema hivi, Petro kwanza 1:5 anasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Nasikia wokovu watu wanafunuliwa wakati gani?
Hingo ya mũico.
Eni wahonoka kuingira mwaki-inĩ ũingĩre kwa Ngai rĩ, na hau mũndũ oiga nĩ ndahonoka, no gũkũ thĩ gũtirĩ ũhonoku. Nĩ gũkũhenia makũhenagia, nĩ kũhenio mũhenagio.
Gũkũ
Mũkĩrehagĩrwo mbica ya Jesũ mũthũngũ, na Jesũ ndarĩ mũthũngũ.
wenda kuga Jesũ arĩ
Jesũ arĩ Mũyahudi wa haha Jerusalem. Mũkĩreherwo mbica ya Jesũ mũthũngũ, mũkĩrwo atĩ nĩ mwana wa Ngai. Ngai no akorwo na mwana ta niĩ nawe. Ngai no akorwo, Ngai na ndarĩ njenda. Ngai ndarĩ njenda, Ngai ũkuona mwana wake.
ũkuona mwana
Kuga Ngai ena mwana nĩ kũmũruma, nĩ kũmũtua ciũmbe ciake. To ciũmbe nĩcio ciciaraga, Ngai ndaciaraga. Ngai nĩ kũmba ombaga.
ũguo ithuĩ tũtikĩrĩ ciana cia Ngai.
Mwĩna ũ? He, mwĩna ũ? Ndwagĩrĩirwo nĩ kuga wĩ mwana wa Ngai, wagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Nĩ ũranyita?
Nĩ ndĩ kĩũmbe
Wagĩrĩirwo nĩ kuga niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa Ngai, no ti kuga atĩ niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Ngai ndarĩ mwana. Ciũmbe cia Ngai nĩcio ciciaraga. Ta ngũrie kĩũria.
kĩũria.
Ngũrie kĩũria. Thomera Mathayo, thomera Yohana 3, Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu
Kwa upendo
Ungemfungulia maandiko, unaijua? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani?
mwanawe wa pekee
Kwa hivyo Yohana 3:16 inatuambia Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Haya, Tito 2:13.
Tito 2:13 nasema hivi.
Ukitoka Filemoni ndio unaenda Tito.
Oh. Tito Timotheo Filipo
Ayo mũhunjia tiguo no nyende kũũria kĩũria
Kwanja rũciũ Friday, niĩ ngoragwo Nairobi ndirĩ wa gũkũ. Rũciũ ngoragwo na kĩbindi radio-inĩ ĩtagwo Radio Ikra ya Gĩithĩramu Nairobi. Umeipata?
Filipo Tito
Unajua Wakristo hamsomi na hawataki msome mjue ukweli.
Tito 2 Tito 2:13 nasema hivi.
Tusikie. Yohana 3:16 imetuambia Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Aya, Tito anatuambiaje?
Tazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naye barua ya Paulo kwa Tito anatuambia Yesu ni nani?
Mungu mkuu na Mwokozi
Mungu mkuu.
Sasa tutaamini Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Kiugo kĩmetĩkia othe tondũ othe
Ungeongea Kiswahili ndio tuelewe. Yohana anatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Barua ya Paulo kwa Tito akatuambia Yesu ni Mungu,
mkuu.
Mkuu.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine
sababu Wakatoliki wanaamini Yesu ni Mungu na Maria ni mama wa nani?
wa Mungu.
Wanaamini Mungu ana mama.
Mungu ana
Eh? Ati?
Mungu ana mama.
Kwa hivyo hiyo ni uongo. Ya moja hiyo. Hii ya pili, wakatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mungu ana mwana, Mungu ni wa jenda gani ndio azae? Na Mungu ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho.
Mungu ni roho, nao mwabudu.
Na juu Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Tunakuja kwako ngoja kidogo. Ile 24 inasema Mungu ni roho, nao mwabudu wamepasa kumwabudu katika roho na kweli.
Naona tunaambia Mungu ni roho, si ndio? Roho iko na jenda gani? Roho ni ya jenda gani? Male or female?
Mwanaume au mwanamke?
Mwana aina
Mungu hana jenda, si ndio kweli? Mungu hana jenda. Sasa Mungu atakuwaje na mwana na hana jenda? Nona mwateithirio mbao. Nona mũteithagio mbao. Mũikare ũguo mũtegwĩka Ngai arauga ndũgakorwo na ndũkagĩe na ngai tiga niĩ, ndũgethondekere mĩhianano, ndũkerĩrie mũtumia wa jirani yaku, ndũkaiye.
Ndũgatharie, ndũkoragane. Rĩu gũtharia andũ metaga mpango wa kando, githĩ tiguo?
Nĩ ma.
Na Ngai nĩ aregete. No Ngai etĩkĩrĩtie mũndũ akorwe na atumia ana. Eni 21:15 Kumbukumbu ya Taurati.
Tuone.
Biblia inasema uanze na wake wangapi? Nyinyi ndio mnadanganywa. Ukauke na bibi mmoja alafu ingine ukulage na macho. Nyinyi ndio mnadanganywa. Mungu ameruhusu mwanaume awe na wake wanne. Na nitakutolea Yesu ametoka kizazi cha wake wanne. 21:15 Kumbukumbu ya Taurati inasemaje?
21:15 Torati inasema ndio hiyo.
Kama sijakosea.
21:15 inasema hivi:
Uona kana bibi mmoja akienda maternity na wewe unaenda.
Ikiwa mtu yuna wake wawili,
Ikiwa mtu ana wake wangapi?
Wawili.
Wewe uko na ngapi?
Hata mmoja sina.
Haya, tuendelee na andiko, tuendelee na andiko. Biblia inasema mtu aanze na wake wangapi?
wake wawili,
Wawili.
Ndio mmoja akiugua unaenda kwa huyo mwingine, unacheza home ground, sio kwenda kucheza wewe ukitaka mpango ya kando huko. Bibi akienda maternity na wewe unaenda, umekauka na bibi moja, wengine unakula na macho. Mungu amekuruhusu wake wawili, endelea mpaka wanne.
Inasema hivi: akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda na mmoja hampendi, na wote wawili wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda, wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo atakapokuwa ya kwamba siku atakawaridhisha wanawe alivyo navyo, asiweke mwana ampendaye kuwa wa mzaliwa wa kwanza mbele ya mzaliwa wa kwanza.
Unaona sheria za Mungu hapo, unaona sheria za Mungu. Ukiwa una wake wangapi?
Wawili.
Kwa nini Wakristo mnakaa na mke mmoja na Biblia inasema mwanza na wawili? Kwa nini?
Bible.
Mkiwa na wewe umeingia sasa hivi ukasema unachanganywa. Rangi ndio inachanganywa ipakwe. Rangi ndio inachanganywa ipakwe, hatuchanganywi wanadamu. Wewe unapika tu nazo umechanganywa. Wewe ni kiuredia.
Ndĩrendia ndawa cia
Dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya panya, niguo. Kwana atia?
Gũtirĩ na ũru.
Mũciĩ nĩkũ?
Mũciĩ nĩ Eldoret.
Eldoret. Mwena ũrĩkũ? Eldoret haha hena utanakinya harĩa unatoka town unaenda maili 4.
Miaka
Kabla ya maili 4 unaenda tairi 2. Sio? Unaenda maili 4. Unapanda unaja ya Kitale.
unaenda
Kanyune nyu mwendire mĩgũnda gĩkĩ na gũkũ mũkĩgũraga kũu Eldoret.
nĩguo twendirie Mũrang'a tũkĩgũra na kũu.
Na gũtirĩ handũ mũndũ atangĩikara. Kwa wewe wĩ wa ndini ĩrĩkũ we kana ndũrĩ ndini?
Niĩ ndĩ Mũkristo.
No makuga mũkristo rĩ, Kristo nĩ kuga nĩ mũndũ mũhake maguta kana tiguo? Rĩu kuga niĩ ndĩ mũkristo nĩ kuga niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa mũhakwo maguta. Ndini bado gũtirĩ, mũtirĩ na ndini bado nĩyo twamũrehera ndini. Kuga wĩ mũkristo nĩ kuga ndĩ mũrũmĩrĩri wa mũhakwo maguta. Ndini bado hatirĩ. Ũrauga atĩa?
Rĩu niĩ ndĩroria
Tondũ etagwo Jesu Kristo. Jesu mũhakwo maguta. Rĩu niĩ ndĩ mũkristo, wewe wĩ mũrũmĩrĩri wa mũhakwo arĩ wa ndini ĩrĩkũ?
maguta.
Mũhakwo maguta.
Rĩu mũhakwa maguta ndiũĩ.
Haya. Nilikuwa namuuliza Yesu alikuwa wa dini gani, anasema hajui. Naona? Sasa uko na swali ya kuuliza ndio tukuonyeshe.
Sasa ndio
No urie kiuria.
no njũrie kĩũria.
Oria.
Different ya Jesũ rĩ
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na Muhammad rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ kĩ?
Anauliza tofauti ya Yesu na Muhammad. Tofauti kivipi? Sababu
Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu rĩ, ithuĩ twĩ ta Kristo rĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkanethondekere ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiga niĩ.
Ngai aigana.
Ũmwe,
Na Muithĩramu mwĩtĩkĩtie Ngai aigana.
ũmwe,
Inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai aigana.
ũmwe.
Inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai atatũ, Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho, katiguo?
Nĩguo.
Ũcio nĩ roho.
Kutoka 21. Dhama hiyo ni dhama.
Kutoka 21 inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Kutoka 21.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila ndukagie na ngai ingĩ tiga Ngai aigana.
Mimi, niĩ, ũmwe,
Na Muithĩramu mwĩtĩkĩtie Ngai aigana.
ũmwe.
Inyuĩ mũgetĩkia Ngai aigana.
Na Muhammad rĩ.
Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho, katiguo?
Nĩguo.
Ngai nĩaregete. Haya, tuendelea tujue nini ingine Mungu amekataa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Mungu ya pili akakataza sanamu, si ndio? Wakatoliki wana sanamu hawana?
Sanamu wanayo.
Na Mungu amekataa nini?
Sanamu.
Na wao ndio waanzilishi wa Ukristo. Wakatoliki ndio waanzilishi wa Ukristo, ndio wakaleta Mungu akisema usiwe na miungu mingine, wakaleta Mungu Mwana na Mungu Roho Magicoka makirehe mĩhiana Na Ngai nĩ aregete.
na Mungu Roho mĩhianano.
Ũreka atĩa kũu?
Rĩu reke njũrie.
Ũria.
Aya, Bible ĩno nĩyo ĩtwĩrĩte ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ, kĩndũ kĩ thĩ mũhuro wa riũa kana mũcongo wa gwĩcongera. Haya, inyuĩ mwĩtĩkĩtie nguru, nĩguo? Mwĩtĩkĩtie nguru. Nguru ĩtiwe Ngai wanyu.
Twĩ nau.
Nguru.
Nguruwe na tortoise. Unasikia vile ananiambia Waislamu ate Mungu wetu ni tortoise. Ehe.
Aya, nake mũhĩndĩ rĩ nĩ ng'ombe. Nĩguo?
Ndũkambe na mũhĩndĩ, haha hatirĩ mũhĩndĩ. Haha na Mũithĩramu na Mũkristo. Ate Ngai wa Mũithĩramu no.
Nĩ ĩtagwo atĩa? Mzee Kobe.
Warutire kũ ũhoro ũcio?
Niĩ nĩ ũrĩa ndathomire.
Kuna ndio hapa.
Ũhoro ũcio waũrutire kũ?
Niĩ nĩ ũrĩa ndathomire.
Kũ? Ibuku rĩrĩkũ thiĩ ngathome?
Aya, sasa.
225 Ayatul Kursi inshallah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
255 sema.
Tara
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Moja.
Unaona? Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala. Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini.
Hebu rudia tena.
Nasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Qur'an inasema Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga. Ĩno nĩ Qur'an. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ngai mwene Ngai ũmwe, Ngai Mwenyezi Mungu gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Neno nĩ Qur'ani.
Niĩ.
We warutire kũ Mũithĩramu atĩ Ngai yake nĩ nguru? Icio nĩcio icio ciĩtagwo propaganda. Ciĩtagwo propaganda icio. Qur'ani ĩroiga Ngai Mwenyezi Mungu hakuna mola ila Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga.
Yeye. Yeah.
Nĩkĩo ũiguaga Mũithĩramu akiuga Allahu akbar, Allahu akbar, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene. Ashhadu an la ilaha illallah, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũmwe. Ũcoke ũnjũre atĩ Ithĩramu atĩ mahoyaga nguru. Ũratũhanania na baniani arĩa mahoyaga ng'ombe na tũthĩnjaga ng'ombe o mũthenya na matiroiga Ngai wao nĩ ekũthĩnjwo aninwo nĩkĩ we mani we. Gũtirĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio wa matiga Mũithĩramu. Mũithĩramu ahoyaga Ngai ũmwe, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Halaka samawati wal ardi fi sitati ayyam. 41 41 suratul ngoja bro. Step by step. Step by step.
Asante. Qur'an sura ngapi mwalimu? Ngoja mfunuo.
41. Allahu la ilaha no khalaqa samawati wal ardi. 41. Hebu toa sura 41 tuangalie aya. 41
41.
Aya 7 kama sijakosea.
41:7.
41 7 8 9 hapo.
Nasema hivi.
Ushaiona ni unaona Qurani?
Aca ndirĩ ndona Korani.
Ĩno. No rũthiomi rũrĩa Ngai aria naruo na Muhammad nĩ Kĩarabu.
Rĩu ĩno mũthomaga ĩikarĩte atĩa?
Nĩ ũkũria botige mani Ngai haraka.
41.
Ũhoro ũndũ ũtho wa Ngai rĩ wanjagia right ũgĩthiĩ left. Mũthũngũ ũyũ agĩkwĩra aca keep no Ngai arenda wanjie right.
Right.
Inyuĩ mũkorwo mũhithĩtwo maũndũ maingĩ mũno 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 nĩ mũtũre tũroka kũmũhingũra kĩ mũhingũke mũmenye ũrĩa gũthiaga thĩ ũrĩa ĩrathiĩ. 41:7 inasemaje?
41:7 sio hiyo.
41:8.
Bila shaka 6. Mtume anasema, Mtume Muhammad anasema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi, nimeletwa wahi, nimefunuliwa kwamba
Ni na 9 9
9 9. Sema oh, mnakanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili, katika siku mbili tu, na mnampa washirika huyo ndiye Mola wa ulimwengu wote. Mshirika huyo ametoka wapi?
Naigua Ngai rĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ Ngai gũkĩra Mũithĩramu. He subject Ũithĩramu ĩtagwo Tauhid. Ngai ũgathoma ũkamenya Ngai nũ Ngai no kuga Ngai ena mwana nĩ wamũtua Ngai nĩ wamũtua ng'ombe kana mbũri kana ngũkũ kana kĩndũ gĩothe nĩ kũruma. Kuga Ngai ena mwana nĩ kũmũruma.
Nĩguo ndĩroria.
To ciũmbe cia
O maandĩko maya magacoka hau makauga atĩrĩrĩ.
Marĩkũ ha?
Rĩu niĩ ndiramenya nĩ ha, no niĩ njũĩ nĩ maandĩko.
Ũkĩrĩ mũkristo no nginya ũkorwo nĩ ũthomete Bible kana Bibilia kana ndũthomaga?
Niĩ no thomeirwo no Haugaga atĩrĩrĩ, we niĩ mũndũrũme ndikehumbe nguo cia mũndũ wa nja.
Haya, haroiga atĩa? Kumbukumbu la Taurati 22:5. Bas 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 bas. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati inasema hivi.
Mwĩragwo ndũngĩmenya Bible ũtarĩ na Roho Mũtheru nĩ kũhenio. Mũtũre mũtekũmenya ũrĩa mwendagĩrio tũciugo nĩ biacara ihũragwo nĩ ang'ang'a. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Gũtũra mũhenagio. Huwezi elewa Biblia mpaka uwe na roho. Sasa Mungu anachagua wengine anawapa, wengine anawanyima.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Ndio hiyo.
Kwa maana kila afanyie mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana wako.
Si ndio hiyo?
Haya, ta rĩu
Hoja, si unaona Muislamu mzuri amekusaidia ndiko. Ama sio hiyo?
Ndio.
Haya, tuambie hoja yake.
Ndio ninasema aje. Sasa hii kanzu mimi nikivaa nikiwa kama Mkristo itakuwa ni kama nimevaa marinda.
Songe kidogo kuliko kazi yenyewe hapo, songe hapo kidogo.
Ndio, itakuwa kama nimevaa marinda.
Ndio.
Kanzu sasa, ukivaa kanzu wekirite kanzu nita wekirite marinda ma mutumia eh? Okay, sawa sawa. Ehe.
Nĩguo ndĩra tiguo ndũkana ta ndĩraria ũru.
Wewe ongea, unaona hii mic. Wewe ongea yako yote ile iko kwa roho itoke.
Sawa.
Wala hatuwezi kasirika sisi.
Aya, nĩwona ingĩkĩra ta rĩu niĩ nĩ ndĩ kancu ĩrĩa cuka wa kwĩyoha ũguo. Nĩwona?
Wathai thathaiya Ngai kana.
Ĩhĩ, ũcio niĩ ndagũrĩte borisha.
Shuka karĩa ĩtagwo kĩ kikoi.
Ĩhĩ.
Wewe basi niwe wĩhumbaga cuka, cuka nĩ watumia. Katiguo? Takuhĩrĩria.
Ndauga cuka. Niĩ ndakwĩra kanzu.
Kanzu.
Unaona? Mimi ni naye na nilinunua hata hizi zinaitwa aje? Alafat.
Alafat unazo?
Hizi kofia zenu nilikuwa nazo, lakini sasa zimeenda zikichukuliwa kwa moja moja na marafiki wangu.
Okay.
Kwa hivyo mtu akivaa kanzu hivi amevaa nguo ya kike.
Sasa mimi mahali ninaishi sasa, sometimes sasa nikiamuka sasa si nimejifunga ile Sasa labda naendea mkate ama shuka.
Kikoi.
Sasa watu hushangaa sana na mimi, unaona, lakini ni juu ya nini? Ni Wakristo. Sasa nilikuwa nataka muniambie aje, mimi nikiwa mwanaume kujifunga hiyo kitu maana yake inamaanisha nini?
Okay. Sawa sawa, acha tusaidie kidogo.
Hebu subiri, Siamora Abubakar, unasema kufunga kikoi.
Kama leso.
Si
Sababu kuna wengine wanafunga tairi na anaenda dukani, hawashangai kwa nini?
Sio hiyo. Kanzu yako wewe Muislamu.
Kanzu kama hii.
Sasa tuseme aje, tumepatana na wewe mzee wa Kiislamu, umeniuliza maana ya hiyo kanzu, naweza kurudishia aje?
Maana ya kanzu 16 ine te Walawi.
16 ni Walawi. Tunasoma kitabu cha Walawi 16:4. Naangalia masaa ya Gogi.
Mzee. Mzee. Na kuja tu, nasikia una maneno mazuri. Nasikia una maneno mazuri. Unaona hiyo mfano? Hiyo ni design. Hata Mjapani amejenga, ametengeneza hii gari kwa mfano wake na sio ati anafanana na gari. Karibia tufundishane. Sio huo mfano unasema. Mjapani anatengeneza Toyota kwa mfano wake na hafanani na hiyo gari. Mungu hafanani na binadamu, sio huo mfano. Hata Mungu ana macho mawili na pua na mdomo.
16:4 Walawi
16 sikia sasa kanzu.
Anasema hivi, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Biblia inasema kanzu ni
takatifu.
Takatifu.
Kwa hivyo ukivaa hivi umevaa vazi takatifu.
Takatifu.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Na pia atafunga suruali
za kitani.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Na atavaa nini?
Kofia ya kitani.
Na kana kanzu. Haya.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Biblia inasema kanzu ndio vazi Mkaletoa suti na wazungu.
takatifu.
Hata kumeadhiniwa, hata kumeadhiniwa. Brother, sawa urauga atia wewe wikira dini ni ya Ngai, dini ya Uislamu urauga atia? Urauga atia?
Rĩu ĩ, niĩ no nyambire njikare thĩ nyambe ndĩcirie. Ndeciria nĩ ndĩrĩkwĩra.
Haya, haya, sawa sawa.
Sasa mimi na swali moja kwako, tusonge hivi kidogo.
Haya.
Songe kando kando kidogo hapo. Na maneno mengi. Mzee wangu unasema wewe ni Mkristo, sawa?
Unajua haki Watu wengi hawapendi haki bro, wacha.
Asante.
Wacha, wacha.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Angekuwa ni wanawake
Mimi.
Ali.
wamekuja hapa uchi.
Ali, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Apostolic Faith Church.
New Apostolic Church. Sasa wewe na Yesu. Yesu alikuwa anakwenda wapi siku za ibada?
Aya, sasa hapo sijui.
Ali, hebu nisomee kitabu cha shika kitabu. Tusomee Mathayo 4:23. Tusomee Mathayo 4, shika hizi. Mathayo 4:23. Kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Daawa, leo tukiwa katika mji wa Nakuru, niko na Ahli Karim, Sheikh mkongwe, mhadhiri wa kizamani kabisa, Sheikh Ali Gitonga, ambaye kwamba sana sana mtasikia sauti yake katika Radio Ikra 95.1 FM Nairobi. Hebu somea andiko moja hapa. 4:23 kwa maana
4:23 kitabu cha Mathayo inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Tosha, tosha, tosha. Yesu alikuwa anahubiri katika nyumba inaitwa sinagogi, kweli si kweli?
Kweli.
Na Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kweli si kweli?
Kweli.
Yesu aliposema yeye ndio njia, ni njia kama hii inapita magari au mafundisho yake ndio njia ya uzima?
Mafundisho yake ndio njia.
Mafundisho, ubarikiwe. Na Yesu anafundisha watu maneno ya Mungu wapate uzima katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Kwa maana wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Na Mkristo unajua maana sinagogi. Nini maana sinagogi?
Mahali patakatifu.
Mahali patakatifu. Mimi na wewe na Biblia yani anayefaa kufuatwa ni nani?
Anayekufuatwa.
Yaani kati ya Biblia na Qur'an nani anafaa kufuatwa?
Ni mimi.
Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Kufuata maneno ya Biblia.
Tunafuata ni wewe.
Sasa hebu tuangalie Biblia inasemaje. Hebu msomee neno sinagogi maana yake nini? Soma hapo.
Sinagogi. Matufa ya
Msikiti wa Wayahudi, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi nini?
Msikiti.
Wewe. Wanaingia nyanja.
Tena Songa nyuma kidogo.
Wanaingia nyanja za watu wewe.
Songa nyuma kidogo, songa kidogo. Sasa tufuate huku tena. Sasa tumepata kumbe sinagogi nini?
Eh?
Sinagogi nini?
Sinagogi ni msikiti.
Ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anaingiaga wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kumaanisha kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Ndio kwa maana Yesu anasema, Yesu akikupa zawadi, zawadi Yesu utachukua utakataa?
Nitachukua.
3:11 Luka.
3:11 Luka. Amina amina wa Hiyo ni Yohana.
3:11 Luka. Hii ni Yohana. Rudi nyuma. Hapo.
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Na wewe umesema pia unao kanzu, si kweli? Ukivaa kanzu yako na mimi nivae kanzu yangu, tuanze kutembea mjini ama kule kwenu, watu wakituona watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani?
Muislamu.
Na wewe unayo kanzu bado kuwa nini?
Mkristo.
Wewe umeshapata kanzu sawa? Na umeniambia ukivaa kanzu watu watasema wewe ni dini gani?
Ya Muislamu.
Kumbe umeshapata kanzu bado kuwa nani?
Kufuata dini ya Kiislamu.
Dini gani hiyo? Kuanzia lini?
Sasa hapo sijui hapo.
Sasa kwa Muislamu ni wakati wowote, hata sasa hivi wewe unakaribishwa katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wote. Hebu tusome Qur'ani asikie. 3:19 Qur'ani ndio hapa.
Inna dina inda Allahi al-Islam.
Dadangu jambo. Barikiwe sana. Mzuri vipi?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu mani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Dini ya mbele yake ni dini ya
Uislamu.
Kwa hivyo ukitaka dini ambayo kwamba itakufikisha kwa Mungu dini gani?
Uislamu.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
1:5 za tatu, wa may yabtagi ghaira al-islami dina. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Hasara ya kukosa uzima wa milele uingie motoni, hiyo ndio hasara Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ukikataa dini ya Kiislamu unaenda wapi?
Utaenda motoni.
Tena motoni. Hebu somea hapa.
15:18 Wakorintho wa kwanza, tunakwenda vile tunakwenda.
Tungemaliza 41:63.
Aya 41:63. Wacha mwalimu anaongezea hapa.
Kina nani wa
41:63.
41:63 anasema hivi,
Bado dakika 5.
43:68.
Nyingine ungesema Luka ngapi? Luka 4:14.
Enyi watu wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya yetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi, ninyi na wake zenu mfurahishwe humo.
Paradise. Kumbe Waislamu wale wazuri Mwenyezi Mungu anawaahidi kwenda wapi?
Mbinguni.
Paradise. Na unataka kwenda paradiso mtaki?
Nataka
Utaenda paradiso ukiwa Mkristo kweli?
Biblia inasema wewe utaenda wapi ukifa ukiwa Mkristo?
Sasa kuna tatu, Biblia ndio hapa.
Lazima awe wakiwa Waislamu kamili, lazima uwe Muislamu.
Shika kidogo hii. Kumbe Waislamu kamili, ngoja kidogo. Waislamu kamili Mungu ameahidi. Mungu ameahidi Waislamu kamili kwenda wapi?
kwenda paradiso.
Paradiso. Na wewe unataka kwenda paradiso mtaki?
Nataka
Unaona kweli? Hebu sasa Biblia 15:18 Wakorintho wa kwanza. Yeye Mkristo.
Wakorintho wa kwanza 15:18. Mungekuwa mnafundishwa mafundisho kama haya, mungekuwa mshajua ukweli,
Lakini kazi ni kuimbiwa tu na ushuhuda.
lakini mnafichwa.
Unaimbiwa sana na ushuhuda.
Mtu anajitajirisha tu. Wewe umehangaika hapa wiki mzima, unamletea unampelekea ni sadaka, na ndiye anafaa kukupa. Yesi yako na mingi, si yako na magari, si yako na mabiashara. Pastor ndiye anafaa kukupa pesa uongeze hii kazi yako, sio wewe umpelekee ile umehangaika hapa wiki. Hiyo ni wizi.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema 15:15, tuanze 15 ama inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
15 15 18. 18. Anza 18. 18 ndio pointi yangu iko.
wamepotea
Ala, Wakristo mfanyaje?
Waliolala katika
katika Kristo, wamepotea
wamefanyaje? Yesu hakuwa Mkristo.
Maliza andiko hapo.
Na kama katika maisha haya tu mumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Kama umemtumaini Kristo nyinyi maskini kuliko nini?
watu wote.
Na maandiko yanasema kama wewe ni Mkristo umefanya nini?
Eh?
Umepotea.
Umepotea.
Je, uko tayari kupotea?
Unajua kwa nini?
Hapana.
Yesu hakuwa
Nikuulize tu maswali kadha wa kadha.
Basi.
Mzee, nikuulize swali kidogo tu.
Oporo pio ndio nini?
Sasa hii nimetaka kuswali, mimi ni Muislamu.
15 18.
15:18 wa Korintho wa kwanza. Jameni,
Sawa.
Ndio nakuuliza aje?
anzeni mapasta waanze kuwasomesha hizi vitabu. Hii ni Qurani someni, hii ni Biblia someni.
Ndio nakuuliza aje? Kama sasa mimi sinakwambia kila kitu zenyu ninazo. Ni kumaanisha huwa napendezwa na nini?
Uislamu.
Waislamu.
Lakini unaweza anza 16.
Haya.
Kidogo kidogo hapo.
Tumeonekana mashahidi wa uongo wa Mungu, tulimshuhudia Mungu
Kidogo kidogo.
Sasa
alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Anza 15:15.
mimi kenye huwa inaniogopesha ni kuingia tu kwenye msikiti, unaona?
Twende tuingie ndani.
Kwanza kuswali kwanza, sasa haya mafundisho yote.
Tuthie tuonie, tuthie thaa ici nguonie.
Tutakufundisha polepole. Hata mimi kabla ya kuingia katika Uislamu nilikuwa, hata huyo ameingia katika Uislamu. Unaona hata huyo ameingia katika Uislamu, lakini leo anajua. Unaona? Sasa hata wewe tutakufundisha polepole. Kuingia ni kukubali tu ya kwamba
Tuthie ukone muthigiti uria uhana thaa ici haha. Tuthie thaa ici ũingĩre wone.
Mũthigiti nĩ njũĩ, ndirĩ ndaingĩra thĩiniĩ.
tutakupeleka.
Tuthie ngũtware ũingĩre thĩinĩ wone.
Sasa ndugu yangu, karibu katika Uislamu.
Ndirĩ ndĩratwĩra.
Gũtirĩ itĩ kidogo. Kwenye msikiti, kwa msikiti hakuna viti. Kati huo Yesu ameingia kwa nyumba wanasema inaitwa hekalu, akakuta viti na meza. Alifanyaje?
Usipendua.
Alisema msipo
Alipindua pindua zile viti na meza, akasema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya swala, nyinyi mkaifanya pango la wanyang'a.
ya wanyang'anyi.
Kwa hivyo nyumba yote ambayo ni ya ibada iko na viti na meza, nyumba ya nini?
Ya wanyang'anyi.
Twende msikiti uone hakuna kiti hata ya, hakuna kiti, ni carpet ya watu kusujudu. Allahu Akbar, kuturumizi ya mutwe ta Jesu. Tuthie gakuonie.
Nini tuje?
Tuthie nguone muthe gutirĩ mũndũ ũgũkũria. Ũretigira kĩnene nĩ nyumba ya Ngai.
Tumsilimishe kwanza ndio tuende kabisa.
Ũingĩre ũithĩramu alafu tuthie tukuonie. Ni nginya gũtawatha na kila kitu.
Sasa ndugu yangu, sasa unaingia katika Uislamu. Kuingia katika Uislamu ni kutaja tu maneno machache.
Hebu shika.
Alafu tuende kwa msikiti tutakuonesha mambo mengine. Sawa ndugu yangu?
Aha.
Yaani usifanye moyo kuwa mgumu.
Alafu hebu tathomera ibuku rĩrĩ haha.
Mahoya ma muithĩramu, mahoya ma muithĩramu.
Nĩ ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩa swala rĩrĩ, nĩ ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩa swala rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩa Gĩkũyũ.
Juma kitu.
Unaona?
Ndĩrenda no Ndithiri na rĩa Gĩthweri.
Tũthiĩ. Mekuo ma ona rĩa Gĩthweri nĩngũkũnengera thaa ici, tũthiĩ nĩngũkũnengera rĩa Gĩthweri okorwo ndũĩ gũthoma Gĩkũyũ.
Twende uone tu alafu urudi uone. Sawa.
Tũthiĩ.
Lakini sasa hii kukata kauli nikiwa peke yangu sinaweza kuwa nini?
Hakuna shida, hakuna.
Na mimi sasa mimi niko na mke.
Mwanamke.
Sasa huyo mke na yeye unaona ni Mkristo.
Na akikataa kusilimu
Sasa
Unamwacha akae hivyo. Nasema hivi. Kwa mfano umeacha mke kwa nyumba. Si unasema uko na mke? Na ndio unafikiria kusilimu.